Lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa.
Riggy G has gone bare knuckles on President William Ruto. He claims that the money that was recovered from the Kenya Pipeline employees, over 500 million Kenya shillings, has been taken by William Ruto. The money was supposed to be exhibit in a case whereby the three are being accused of stealing money or doing shoddy deals in the pipeline company. But now he claims that the president himself has ordered that the money be taken to him. So he is claiming that William Ruto is a thief, and when somebody steals something from a thief, the thief feels so bad. And he is daring the president to send the DCI to arrest him, because he claims that yesterday he received a letter from the DCI that they want to arrest him. So he is daring the president that kama wewe ni mwanaume kamili, send them to come and arrest me. They cannot arrest me. If they arrest me, you will see what will happen.
Nimeongea nikiwa pale Gakoe mambo ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Riggy G. Wacha nikuambie DCI, siku Kasongo amenitoa kwa ofisi, watu wetu walinyamaza kwa sababu hawakuelewa, hawakuamini ya kwamba Ruto anaweza fanya kitu kama hiyo. Ilichukua watu wetu 2 weeks kukubali ya kwamba Ruto alihangaisha sisi. Lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa. Na nikwambie DCI, before utishe mimi ati unataka kunishika, nataka kwanza wale watu walitupiga Limuru wakati ya funeral walitumwa na Kimani Ichung'wah, ukamate hao upeleke hao kotini. Kabla hujauliza mimi swali yoyote, wale wakora walitupiga Mwiki PCEA Church uwakamate uwapeleke kotini. Kabla hujauliza mimi chochote, wale wakora walitupiga PCEA Kariobangi uwakamate upeleke kotini. Kabla hujauliza mimi chochote, wale askari 12 walitupiga kanisani ya Witima CACK uwapeleke kotini. Kabla hujaniuliza chochote, pesa ya SHA imeibiwa na Aden Duale, umshike umpeleke kotini. Kama hujauliza mimi chochote, ukamate Kasongo kwa kuua watoto ya Gen Z umpeleke kotini. Hiyo ndiyo kazi yako. Hapana tisha sisi. Sisi tuko na haki, freedom of expression, na mimi ni mtetezi wa Wakenya. Mkiiba pesa lazima nitatangaza nyinyi, na bado sijatoa maneno. Mimi natayarisha maneno na nauliza Wakenya muendelee kuliletea. Wale officers ya DCI walinitafuta usiku kuniambia XBT imeibiwa, nataka niseme shukurani, na tutaendelea kueleza ile maneno naendelea katika Jamhuri ya Kenya. Mkitaka kuja kushika sisi, mnajua pahali tunaishi, mnajua Wamunyoro, mnajua Karen, mnajua anywhere where we are. Please come and take us to where you want to take us. Don't threaten us. Usitishe sisi. Wewe kama ungejua, uliza William Ruto kama Riggy G ni mtu ya kutishwa. Atakwambia mimi sinunui uoga na hakuna mtu yote anaweza kuniuzia uoga.